Naona leo ndugu yangu na wageni.
Hawa ni wadogo wadogo wa mke wangu bana. Sijui mnaita mawifi. Na usipo ndo unakuwa vizuri.
Leo mimi niko sawa sawa.
Na nakuona hata umependeza.
Sijalewa hata kidogo.
Umependeza sana.
Pita mwanangu, pita mwanangu. Pita, usiwe na shida.
Usiwe usiwe.
Usiwe na shida. Unaona bwana? Leo niko vizuri, sio vya kudondoka wala kwenye mvua wala kwenye nini. Mimi niko vizuri. Mimi nimekuja leo tupige story.
Sasa ndugu yangu.
Unajua wewe ni ndugu yangu na nakukopeshaga mahela ujue.
Sasa ndugu yangu. Sasa ndugu yangu mimi nilikuwa na nyingi sana. Kwanza juzi
Na hapo vingine mimi nakusamehegi yani.
na unyama.
Mimi ni tajiri, wewe sema tu basi hivyo yani.
Sikia sasa ndugu yangu, unajua leo nimekuita hapa nyumbani nilikuwa na jambo.
Nini tena ulichoniitia ndugu yangu?
Nilikuwa na jambo muhimu sana nilikuwa nataka kuongea na wewe. Unajua ni rafiki yangu sana sana sana.
Kwenye marafiki ambao mimi nishawahi kuwa nao, sijawahi kuwa na rafiki kama wewe.
Tunapigana, tunarudiana, tunafanyaje.
Yaani tunafumuana ngumi ki ki ki.
Yaani ingetakiwa yani kwa urafiki wangu mimi na wewe tungeoana.
Umeona? Ah, brother, uwe makini.
Ni utani.
Uwe makini.
Unajua marafiki.
Sasa hapa tutagombana.
Hatugombani kwa sababu gani rafiki yangu?
Hilo hiyo kauli kwanza ipo. Haya, endelea.
Sasa rafiki yangu, kutokana na ulevi wako,
Mimi mlevi hapa.
Sasa hivi hujalewa, yaani unavolewaga.
Hapo sawa.
Iko kitu kimeniumiza sana.
Kimekuumiza mno.
Nimekaa, nimeifikiria nikasema kwa nini ndugu yangu anateseka?
Kwa nini mimi nateseka?
Yaani wewe ukiteseka moyoni mimi naumia rohoni. Kwa sababu yule mke wako anakupenda sana.
Ananipenda mno.
Lakini wanawake wanabadilika.
Hapo sasa tunataka kugombana. Wanabadilikaje? Hem, nielekeze, huenda una uzoefu.
Mimi juzi napita pita zangu hivi, sikuwa najua pale ni kwako. Kidogo naona majamaa wawili wanatoka ndani.
Yaani majamaa wawili?
Nikaona nikajua ya ile ni nyumba ya mabaunza, wamejazwa wamejenga.
Yaani kama wanagonga nondo yani.
Nondo, yani chuma vifua kama matako ya watoto.
Kwa hiyo mwili wangu mimi unakuwa ni kama kamkono kamoja ka yule jamaa.
Mara tatu. Kwanza nimekaa hapo kwanza nikasikia mmoja ametingisha tichi tichi tichi. Mimi sina, mimi nina manyonyo.
Ametingisha kifua hapo.
Sasa sasa
Wewe na wewe una kifua, una manyoya. Endelea.
ametingisha nikashtuka. Kidogo namuona mtu mfupi anatoka ndani. Nikashindwa huyu nani? Kuangalia naona shemeji. Roho ikaniuma. Nikashika lile shati langu hivi na uchungu. Yaani nikakaza, nikakaza, nikakasirika, nikakasirika. Nikakasirika, nikageuka simba, mishipa
Em tulia, em tulia, em tulia kwanza, em tulia kwanza, tulia kwanza, tulia kwanza. Tulia kwanza nikuonyeshe. Yaani nina imagine namna ulivyokasirika. Yaani
Nikasema, laiti angekuwa mke wangu mimi, sasa hivi ningekuwa bulldozer au majamaa wawe barabara. Nipite juu yao, niwatikise, niwakandamize, niwapige, niwapige. Lakini nikaona sina ubavu ndugu yangu. Majamaa yalikuwa majitu. Nikashindwa, ule mke wako amewabebaje?
kwanza kuna kitu ambacho nataka nikuulize ndugu yangu. Kama wewe unaniambia mimi mke wangu wametoka mabouncer, mwili wangu unalingana na mguu wao mmoja, kwa namna gani wewe yani unaniambia mke wangu mimi kwamba anadanga na watu ambao wanalingana, mguu mmoja unalingana na mwili wangu mmoja? Ah, brother, tuheshimiane.
Unajua, na mimi si ati siku mimi nimekuita. Kwani mimi ni mpumbavu? Tumegombana.
Ah, wewe sio mpumbavu.
Mimi nakwambia ukweli pia wewe rafiki yangu.
Na leo hujalewa, na leo hujalewa.
Niko
Lakini ninakoelekea ninaona ni bora ulivyokuwa unalewa.
sasa nisikize, wewe unajua wewe tatizo lako mpumbavu.
Kwa mimi ni mpumbavu.
Wewe si mpumbavu. Yaani ukilewa wewe ni mpumbavu.
Hapo sawa, hapo sawa.
Ukilewa wewe unaendaga unalala tu.
Inaendaga nalala.
Unalala tu. Ndio maana mke wako usiku.
Kwa hiyo unachotaka kukisema kwamba usiku anakuwa na wanaume ndani.
Usiku kwanza basi sasa siku moja lewa. Ukilewa, ukilala.
Alafu nijileweshe.
Ukilewa ujileweshe, ulale.
Yaani nilewe afu nijileweshe. Afu nilale nikiwa nimejilaza.
Ukilala, ukiwa umejilaza umelala,
Halafu nifumbue
nitakulazua nikupeleke mahali anasimamaga.
Wewe utakuwa wapi?
Mimi nakuja kwako.
Wewe utakuwa unadanga na mke wangu. Wewe utakuwa unadanga na mke wangu.
Hapana.
Kwa namna gani uniambie unanilazua? Kwa Namna gani uniambie utanilazua? Utakuwa wapi wakati huo?
Unajua hiyo wakati
Kwenye ndoto au utanipigia simu?
simu ndo hivyo simu.
Hapo sawa, hapo sawa. Sasa hapo rafiki yangu tumeelewana, eh?
Sasa unajua rafiki yangu, kwenye haya maisha mtu akikwambia ukweli unamchukia. Ndio maana nimekaa nalo moyoni. Sasa afadhali hiyo sasa. Yule mwanamke anakupenda ukiwa hivi, lakini wewe huwezi kaa bila pombe.
Lakini mimi ngoja nikwambie.
Kuna ugonjwa ndugu yangu.
Mimi ngoja nikwambie kitu kimoja. Yule mwanamke kwanza ni mahabuba wangu.
Sijakataa, lakini
Sura yake mtaratibu, mwenye macho ya haibu, kusahau na jari ila namkumbu.
mwenye macho ya aibu.
Unataka mimi ndo niimbe huo wimbo baada ya kuondoka? Wewe ndo unachokitaka, nimekuuliza wewe ndo unachokitaka.
Diamond amekuwa na wanawake wangapi?
Ah, we Diamond, Diamond na mimi ni mimi hapa.
Ndugu yangu,
Sihitaji ushauri wako.
una mtoto na yeye? Hauna. Mmefunga ndoa? Hamjafunga.
Ah, tumefunga ndoa, tumechukua kamba tukavalishana hapa. Zile kamba za katani zile.
Sasa mimi nimekushauri.
Umenishauri.
Nimeshauri achana na ule mwanamke. Umenielewa? Achana na yule mwanamke.
Ni nini kaka? Ni nini kaka?
Kwisha, ameshaharibika.
Ni nini mbona?
Baadaye. Ai, Yesu wangu, Yesu wangu.
Ah, yani mimi nimeishi hapana kwa kweli, hapana.
Baadaye.
Hapana.
Hey.
Ni nini? Ninampenda. Nampenda mimi. Ninampenda. Ni nini shida?
Unaharibu.
Ni nini shida?
Unaharibu. Yaani unaharibu baadaye. Yaani unaona baadaye?
Ni nini shida?
Kwa sababu utaharibu baadaye.
Ni nini shida ndugu yangu?
Baadaye.
Yaani kuimba mimi ndo ninaharibu.
Baadaye.
Mimi ninaimba tu.
Baadaye kwa sababu unaharibu.
Mimi ninaimba tu ndugu yangu.
Naelewa, yaani hiyo nyimbo nzuri, yaani unaharibu.
Mimi ninaimba tu ndugu yangu.
Yaani bado tu kidogo tu yangeharibika haya.
Ninaimba. Sura yake mtaratibu, mwenye macho ya aibu, kusahau na jaribu.
Tupe baba.